Yo, back again, ladies and gentlemen, boys and girls, ZP Zero Planet SFM. Mimi ni Gami D, kama kawa nimekwambia nikirudi nitakuwa na B2K, nitakuwa na Chidi pia. Mwakinyunyu, mambo vipi?
Oi. Kama kao.
Barida?
Gudi.
Oa Chidi vipi?
Poa sana, unakwaje?
Shwari eh?
Poa sana.
Au sio? Karibu sana Makambako mzee.
Shukrani sana.
Hii mara ngapi?
Ai, ni mara yangu ya kwanza kama sikosei.
Ndio mara ya kwanza eh?
Bana, kuna baridi.
Umefika msimu wa joto babu.
Ndio, yani B2K ananiambia ni msimu wa joto huu, nikasema jamani sasa itakuwaje?
Wewe unaona mwenzako anatembea na mapenzi nini, yani yuko wazi wazi.
Eh bana, noma sana. Kama ndo msimu wa baridi haujafika na ukifika sijui itakuwaje sasa. Yeah.
Ukiona amevaa makofia hivyo jua amesuka hajamaliza kusuka. Kwa hiyo inabidi tu ajistiri.
Kweli.
Kaka, tumekuja kwenye interview.
Au sio bwana? Sasa tunamkaribisha mwanetu Makambako.
Yeah.
By the way, mkoa wa Njombe unaongoza kwa maambukizi virusi vya ukimwi.
Yeah.
Usisahau sana mzee wangu. Mazingira nini, kondom zitumike pia.
Unajua kitu kimoja, si kama tunakuja kufanya kazi na vitu kama hivyo na vitu vingine tunaviacha kama vilivyo. Yeah.
Tunawajali vijana, lazima pia tunawakumbusha.
Yeah.
B2K Star Beat Boy.
Oi.
Mara ya mwisho nimekuita mwanangu tuzungumze kuhusiana na album, umenivimbia mzee wangu. Mara mafua, mara corona, mara sijui nini.
Uliniambia ulikuwa unataka kunitoa kafara. Ulikuwa unataka kunitoa kafara.
Nikutoe kafara gani, kwa faida gani ulionayo wewe bana wewe?
Hapa penyewe unataka kuongea, unataka kuiba simu yangu niibie hela zangu.
Au sio bana eh? Vipi lakini mapokezi ya album yamekuwaje?
Oh, mapokezi ni makubwa, mapokezi ni mazuri. Unajua mimi naangaliaga sana streamers. Wewe mwenyewe ukiangalia, ukipita kwenye akaunti zangu hawadanganyi. Kwa hiyo album ni nzuri na inapokelewa vizuri. Yeah.
Watu waliona uzinduzi umefanyika Njombe mjini, wakawa wanasikilizia pia mtoto wa nyumbani aje afanye jambo pia na Makambako, lakini Makambako umekuja umefanyia free boti, tumepiga vila pale
Yeah, bosi alilipa.
tukaondoka.
Bosi alilipa.
Kwa nini haukuifanya special kama umefanya kule mzee wangu? Na tulikuwa tunakusubiri, tumekusanya hela zetu tukulipe ujue.
Ya kweli, na sio wewe tu, wengi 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 walinipigia simu. Wengine pia walikuwa wananiingizia hela kabisa. Huwezi kufanya free, sisi tunakusupport vipi? Lakini kilichotokea ni kwamba pale mkurugenzi wa Villa Park alinilipa hela cash.
Na alikulipa eh?
Yes, alinilipa hela cash ni waenjoyishe watu wake. Kwa hiyo mimi kwangu nilikuwa kibiashara, japo watu walikuwa waliona kama mimi nimefanya free, sijawatendea haki, wanatamani kunisupport. Lakini pia nilifanya free, lakini kuna watu mle waliingia walikuwa wananitunza laki, laki mbili hivyo. Yeah.
Okay. Haina noma. Mpaka wakati huu unaona ngoma zinafanya fresh, zina trend pia YouTube ambazo zinapatikana kwenye album.
Yeah.
Afu mbona hukunipa credit zangu kwenye ile ngoma mmefanya na
Na nani?
yule nani wa Morogoro Star Kid?
Mwenye Bright.
Unajua Chidi ngoma nimeproduce lakini hawajatoa credit zangu, wamemweka mtu mwingine kabisa.
Ladies and gentlemen, brothers and sisters, jamani ile nyimbo inaitwa Bora Wewe. Hajafanya Gamidia, tumefanya kwenye studio ya Gamidia.
Nimehusika mimi kwenye kodi mle bwana. Maana producer wako alikuwa anashindwa kodi, nimehusika mle ndani. Sijapata maua yangu, nikasema nakuja kudai kinguvu.
Basi umeyapata.
Au sio bana eh? Oh yeah. Chidi, una goma lako linaitwa Simuachi.
Yeah, already know.
Yes, linafanya vizuri pia.
Yeah, nashukuru sana, nashukuru sana. Yeah.
Nilipiga story na wewe kipindi cha nyuma sana. Mimi na wewe tumeanza kuzungumza zamani, huenda kaa unakumbuka au ukumbuki, lakini nitaanza kukumbusha.
Yeah.
Nimeanza kuzungumza na Chidi, alikuwa anafanya kazi na kijana wangu mmoja anaitwa Baraka Nyagenda kipindi hicho, hujachanganya.
Baraka, yes, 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 yes.
Baraka Nyagenda hapa Makambako ndo maskani kwao. Ulivyoenda Kings tumepiga story, umeenda Konde Gang tumepiga story, lakini kipindi ambacho umekuwa peke yako mara ya mwisho nilikucheki ukaniambia bado sijaanza kuachia ngoma, nisikilizie bana, nikikaa sawa tutazungumza pia.
Yeah. Unajua kuna wakati ambao sijatoa ngoma nilikaa kimya kwa muda mrefu kidogo, unajua.
Yes.
Sasa unajua ni vizuri sana ukafanya interview na presenter na interview ikafana ikiwa umeachia jambo kama ni EP, album au single, unaona. Ukifanya hivi interview bila kuwa na kitu chochote, no, mimi naona tunakuwa tunakosa content nzuri. Ndio maana nakwambia tusikilizie.
Sisi tunapataga humo za kupost, sisi tunatafuta tuwaseme watu tu tangazo.
Yeah, nikasema inabidi tufanye wakati mzuri nikiwa nimetoa kazi.
Una ngoma kabisa.
So far sasa hivi tuko free. Tunafanya chochote, yeah.
Na sio.
Yeah.
Kwanza nilikuwa nataka nifahamu kwenye kipindi hiki ambacho umeachia Simuachi, kuna una management mpya au upo mwenyewe sasa hivi?
Mimi na management yangu mpya, umenielewa, lakini sipo kwenye record label. Umeona, nafanya kazi na manager Maneno na assistant Mose, pamoja na Tony Touch.
Ndio watu ambao tunasimama kwa pamoja ili kusongesha hili gurudumu. Yeah.
Haupo kwenye lebo.
Sipo kwenye record label.
Oh yeah.
Yeah.
Na navyokufahamu pia, mimi nafahamu pia ni producer, eh.
Yeah.
Na tuna uwezo tukatengeneza lebo yetu pia tukaondoka. Hujawaza huko?
Unajua swala la record label sio kitu ambacho unaweza tu ukaamua kukifanya.
Mm.
Ni kitu ambacho kinahitaji investment kubwa sana.
Mm.
Watu wengi sana hawajui, na ukikutana na watu ambao wanajua masuala ya record label yani vizuri kabisa, ambao wanaishi kwenye nchi zingine, wakisikia record label inayotokea Tanzania wanasema sio kweli.
Mm.
Unaona, bali kuna record label kidogo ambazo zinajitahidi kwa udogo, umenielewa eh?
Mm.
Lakini record label nyingi sana zina majina, lakini utendaji haswa unaotakiwa kwa record label mara nyingi ni kwenye nchi za wenzetu, sio kwenye nchi yetu. Ndio maana ukiamua kusema unafungua kitu kama record label, basi kunahitajika kuwe kuna investment ya kutosha au kuna investor, yani mwekezaji ambaye tayari amejizatiti katika kuinvest au kuwekeza katika jambo hilo, ili mradi kama unaamua kusimamisha msanii au wasanii, unahakikisha wanasimama inavyotakiwa, yani ipasavyo inavyotakiwa.
Hivi eh? Mm. Oh yeah.
Sasa record label ina mambo mengi sana, umeona, kunatakiwa kuna ile kuna careness ya kumkea msanii, kuhakikisha msanii makazi, umeona, mausafiri, mapromotion, ina mambo mengi sana record label, ambapo kiuhalisia kwenye nchi yetu hii yani ni uongo mwingi, uongo mwingi yani, umeelewa?
Mm. Uongo mwingi kuliko vitendo.
Na ni majina tu ni makubwa sana, yana nguvu, lakini kwenye kuweka kwa msanii inakuwa ni ngumu sana. Alafu kitu kingine ni ambacho nimejifunza kwamba kwenye record label au msanii yoyote wa Makambako ambaye unawish kuwa kwenye record label, hakikisha investor anakuwa sio msanii. Kitu cha kwanza unatakiwa uhakikishe ili kutimiza malengo, asiwe msanii, kwa sababu ukishakuwa msanii mnakwenda kwenye competition pale, kwenye competitive pale, yani kila mtu ana nyota yake.
Sio msanii. Mm. Mm.
Unaweza ukawa unakwenda juu, sasa yule bosi wako naye mwenyewe ni msanii kama wewe, ni kitu kigumu sana ujue kukupeleka sehemu yenye inatakiwa uende.
Mm. Hivi eh?
Yes, kwa kuna vitu vya kuzingatia, ila pia kama una wazo la kufungua record label, hakikisha umejipanga, itakuwa poa sana.
Kuna namna mliminywa mlivyokuwa Konde Gang
Kuna katika hizi record label kuna mazuri na mabaya.
na mabaya.
Yaani sisi binadamu hatujakamilika.
Mm.
Kuna mazuri ambayo Harmonize ameyafanya, nashukuru sana kwa time yake toka tulipoanza kufanya kazi mpaka tulipomaliza.
Mm. Lakini kuna namna walikuwa wanawaminya pia.
Unajua hata wachezaji wa mpira kuna ambao wanakuwaga wanakaa benchi na wana uwezo mkubwa tu, umenielewa? Hiyo sometimes inatokea katika uchezaji, katika soka na katika mziki pia vile vile.
Mm.
Tulikuwa hatujakionyesha kile ambacho tulikuwa nacho.
Sure.
Ya, na msanii ili asimame vizuri anatakiwa afanye kazi ile back to back.
Mm. Ni jambo ambalo tulikuwa tunaliona sana kwa Ibra na Angela kidogo, lakini kwenu nyewe ilikuwa sio vile yani.
Umenielewa? Ni vitu ambavyo viko wazi. Sometimes sio vizuri kumuongelea mtu kwa ubaya. Mimi sina ubaya na Harmonize, lakini ni vitu ambavyo vilikuwa macho kwa watu, walikuwa wakiona kwamba Cheed na Killy wako bench sana. Especially mimi nilikuwa bench sana, umenielewa?
Mm.
Na hata alipochukua uamuzi wa kusema bwana mimi naona tufikie hapa au tuishie hapa, kwa upande wangu nilishukuru sana kwa sababu haikuwa mategemeo yangu kwamba ni mimi, mategemeo yangu kwamba ninatoka Kings na kwenda kwa Harmonize ambaye tunamuona alifanyiwa investment kubwa sana na management yake ya mwanzo, umenielewa?
Mm.
Tukajua kwamba atakuwa na ile akili ya kusema kwamba nikishakuwa nimechukua vipaji vitaenda sehemu fulani. Kwa hiyo kuna namna fulani tulikuwa tuna wish, alafu ikawa ile wishes haikuwa sio vile ambavyo tulitegemea, na ndio maana mwisho wa siku tukawa tuko bench.
Mm.
Lakini maamuzi alipokuja kwamba mimi nafikiri washikaji zangu tukomee hapa, kuna mambo mengi, umenielewa? Ndio narudi tena kule kule kwenye mambo ya kuinvest sasa.
Mm.
Unakuta pengine mtu alikuwa anataka kufungua record label ili kumprove wrong mtu mwingine kwamba mimi naweza kufanya kitu fulani, lakini katika kufungua record label unatakiwa uwekeze, umenielewa?
Na kuna mmoja akasema kwamba bwana Harmonize alichukua chukua vijana chapchapu, ilikuwa ni katika kutengeneza misingi yake yeye, anaonekana kwamba yes, mimi niko vizuri, naweza nikashindana na bosi wangu wa zamani, ngoja tuweke vijana hapa.
Katika kujitengeneza misingi yake. Yes. Yeah.
Ishatokea hata siku moja mkajuta kwamba da, bora tungebaki kule kule kwa Kiba tu?
No, mimi sijawahi kujutia bro. Sijawahi kujutia kwa sababu mimi naelewa maisha. Maisha ni safari, umeelewa? Na maisha pia ni funzo.
Sure.
Katika kila hatua za mwanadamu unapopita unakuwa unajifunza. So mimi nimejifunza. Umenielewa?
Yes.
Hakuna sehemu najutia, hakuna nachojutia kwa kutoka Kings wala hakuna nachojutia kutoka Konde Gang. Yeah, kazi iendelee. Mashabiki zangu wa Makambako wasubiri mawe na mawe mengi sana.
Oh yeah.
Umeona, so na pia sina limitation ya kusema kwamba nitakaa benchi mpaka mwakani ndio nitoe kazi, hapana. Na msanii hatakiwi kuwa hivyo.
Oh yeah.
Ya msanii hatakiwi kuwa unatoa kazi leo na kaa mpaka mwakani, haiwezi. Msanii hutakiwi kuwa hivyo. Yeah.
Mimi nimeanza kukufuatilia kipindi hicho. Yaani nasemaga Chidi angekuwa wa kutoboa alikuwa anatoboa kipindi kile cha kina Tundamani wanatoboa. Umeanza kuimba kitambo sana mzee wangu.
Of course, of course.
Tatizo linakuwa wapi?
Ngoja nikwambie kitu kimoja bro. Umeona haya maisha hapa duniani? Maisha hapa duniani kuna vitu tunapanga sisi, lakini kuna vitu anapanga Mungu.
Sure.
Na Mungu ndio mwenyewe mwenye kila kitu cha hapa duniani. Yaani yeye mwenyewe, sisi ni watu wa nyuma tu. Unaweza ukamuona mtu ana hustle, hata Nigeria ukifuatilia historia ya wasanii wa pale ni kwamba wana hustle, wanakuja kutoka watu wazima kabisa.
Oh yeah.
Yote ile ni kwa sababu Mungu anaamua wewe utoke muda gani. Na Mungu akikupa maisha ukiwa kijana mdogo, basi ujue ameamua tu, lakini Mungu anakupa funzo katika ukuaji wako wa maisha. Na ndio maana unakuta katika mafanikio mababa zetu au mablaza ambao walitutangulia, unawaona kabisa hawafanikiwi. Yaani kuna namna fulani Mungu anakuseti unakwenda kufanikiwa ukiwa na umri fulani.
Sure.
Na akiamua kukufanya ufanikiwe ukiwa mdogo, ni ameamua yeye tu Mungu mwenyewe. Unaweza ukahaso sana yani ukiwa mdogo, umenielewa, lakini usifanikiwe kwa sababu Mungu mwenyewe ndo anajua njia yako iko wapi. Akikupa mafanikio ukiwa mdogo, unaweza ukajikuta unapata maradhi makubwa, yani unaweza ukajikuta mnani wako ukawa mfupi, muda wako ukawa mfupi. Umeelewa? Lakini unaweza ukajikuta kama kuna historia moja alitoaga Mkubwa Fella, alisema kwamba wakina Slay wakati wanatoka kuna wengine walipata mawazo ya kuoa. Sasa ukiwa mdogo alafu unafikiria kuoa nini, kuwa na watoto, umenielewa? Pale tayari unaenda kujivesha majukumu ambapo ukiuhalisia unaweza ukajikuta utashindwa kufanya kazi vile inavyotakikana, umenielewa?
Ndio.
So mafanikio ya mtu au mimi katika hustling zangu unaniona sasa hivi na unanihoji hapa ni kwamba hakuna ninachojutia, na naamini katika hatua zangu ni Mungu ndio amefanya, yeye amepanga.
Ndo anayepanga. Okay.
Inawezekana ningetoka kipindi hicho ningekuwa nishapotea, umenielewa? Kwa sababu hata ukiangalia hata mziki kadri siku zinavyozidi kwenda ndo mziki unazidi kuwa na pesa nyingi.
Unazidi kutanuka pia.
Umeelewa? Mimi nitamaliza, lakini kuna watoto ambao wananiangalia sasa hivi au wananisikiliza, kesho na kesho kutwa watakuwa wasanii wakubwa, watapata zaidi ya ninacho kitu katika wasanii wanachokipata sasa hivi.
Hiki ambacho mnakipata.
Unasikia mabilioni ya mahela, wani watakuja wasanii wengine miaka sio mingi, miaka pengine kama 10, 20, 30, utasikia matrilioni ya mahela.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa sawa. Wakati umetoka Konde Gang, pakawa pana kagepo fulani pale kimya mzee wangu.
Yeah.
Na watu wakawa wanasikilizia wakijua kwamba sasa zitaanza kufiatuliwa ngoma kwa sababu jamaa kule wamekaa bench kidogo, na hususan kwa upande wangu mimi nafahamu wewe ni producer, kwa hiyo najua mwanetu anagonga midundo, anafanya magoma, magoma yanaingia mtaani ya kutosha.
Yeah.
Haikuwa vile mzee wangu.
Ndio maana narudi tena pale pale mwanzo kwamba nilipotoka kwenye kundi la Konde Gang, huwezi kukurupuka kwa kuachia tu kazi. Watu ndio wanaweza, yes, watu wanaweza wakaipa attention tu ile nyimbo wakasikiza nini umefanya, lakini akiuhalisia bwana, mimi ninachokifahamu hizi kazi bwana uaga zinahitaji investment, yani zinahitaji mipangilio, umenielewa?
Toka upepo kulikuwepo mle mle babu.
Yaani kazi ya mziki ni inahitaji mpangilio. Kama ikikosa mpangilio na ukajikuta una penetrate, ujue Mungu ndo ameamua pia. Umenielewa? Lakini pale ambapo unakuwa unaandaa kazi, unamtanguliza Mungu mbele, umenielewa? Na unaandaa timu yako kwa mashambulizi ya kila kitu, utafanikiwa. Na hiyo ndo njia nzuri zaidi mimi nafikiri, kuliko njia ya kusema bwana mimi nimetoka kwenye gang, ngoja tu nionyeshe nitoe tu kazi. Ukitoa tu kazi itapewa attention kwa muda ule tu, umenielewa? Lakini ukitengeneza mpangilio mzuri. Kwa hiyo huo muda ambao nilitumia kukaa kimya, nilikuwa natengeneza mpangilio mzuri wa kazi zangu.
Wewe sio muumini wa kwenda na upepo.
Sio sana. Sio sana. Na nikwambie kitu kimoja bro. Wenye talent wengi duniani waga hawana mambo mengi.
Meti eh?
Wenye talent ya ukweli, mimi nakueleza hii. Fanya tafiti afuta kuja kunielewa siku moja.
Yale maswala sijui leo umetoka sijui na nani, sijui na nani na nani na nani, umenielewa? Yale makikikiki yale kwa watu wenye talent za ukweli. Huyu hapa B2K tangu nianze kumfahamu, huyu nishawahi kukaa na ALIKIBA kwake, tunasikiza nyimbo yake. Na B2K siku na meet naye nilimwambia bana, kuna siku tulimekaa muda mrefu. Umeelewa? Sio nyumbani, sio kwenye gari. Yale anasikiza sana nyimbo zako, umeelewa? Mimi sana nakubali kile ambacho umepewa na Mungu, umeelewa? Lakini huyu B2K ukimwangalia kwenye mwenendo wake wa kazi zake, ushawahi kumuona na skendo?
Alitusumbua. Sisi tunajua
Achana na hizo stories za chini chini, kuna yale maskendo mtu anataka kujionyesha mimi ni nani, umeelewa?
maskendo. Oh yeah.
Bro, ukiwa na talent ambayo Mungu amekupa, uaga unakuwa yani vitu vinaenda venyewe tu yani.
Yaani mwanangu Chidi, mwanangu Chidi.
Na wale ambao hawana talent za kweli, wale ambao hawana talent ndio wanahangaika na hayo mambo. Anajua mimi nikilifanya hili jambo ndio watu wata take attention kwangu, lakini hana kitu extra.
Sometimes nyote ambao mnazingatia misingi bana mnachelewa sana unajua.
Hicho unachosema ni cha ukweli, sikukatalii.
Yaani kuna muda inabidi tu ulipuke utengeneze hela, yaani
Ni of course unachosema kuna muda kinakuwa kina ukweli, lakini yani sisi tunaamini sana kwenye talent kuliko kwenye hayo mambo ya uongo uongo.
ndo mtoke huko sasa.
Uongo wa nini? Unanielewa? Unadanganya danganya ili iweje? Watu wanadanganya danganya, kudanganya danganya watu waamini sasa kwenye
Afu ndio wenye maisha mazuri.
Una maisha mazuri gani bana?
uongo. Unaelewa?
Sisi ndio wenye maisha mazuri.
Wewe saizi mwanangu, yaani
Una fake.
Watu wana fake sana.
Una fake hapo, sijui unakaa kwenye nyumba nzuri unafanya nini?
Afu ukae kwenye nyumba nzuri, sasa inasaidia nini?
Alafu mimi ninapotoka naenda zangu kupiga mkango unaniangalia, ah mwanangu wewe unaenda kupiga mkango wa 15.
Unaona?
Yaani kikubwa ni kwamba tunatengeneza fake news kwa sababu ya kuhakikisha pia ngoma zetu kwenye digital platforms zinaenda. Yaani watu watuzingatie, wasikilize ngoma. Huko nako tunapata maokoto pia.
Of course unachosema ni cha ukweli, lakini mimi ninachomaanisha kuna wale ambao wana fake yani ile mpaka mwisho kabisa, kitu ambacho sisi wengine hatuwezi.
Yaani ngoma inapotoka tukaitengenezea tukio watu wanasikiliza pia.
Umenielewa?
Sasa ukiona wewe huwezi, inabidi utafute mameneja wa aina hiyo.
Lazima utafute management ambayo wanahakikisha kwamba kama mtatafuta kiki, kuna namna yani kuna namna ambayo kiki yako unatakiwa, umenielewa? Kwa sababu wewe sio mtu wa makiki kiki. Sio, unanielewa vizuri? Wapo wasanii ambao wapo kama leo hiyo kama kina ALIKIBA na mambo ya makiki makiki yale. Umenielewa? Kiki inamfuata mwenyewe msanii. Mimi siamini kwenye kiki, mimi natoa ngoma kali au sio bwana? Tunafanya promotion, umenielewa? Tunaenda, sio unakaa na mwanamke amekaa sijui uchi, si anafanya nini, umenielewa? Mimi siamini kwenye hiyo mambo yani.
Au sio?
Yeah.
Haina noma. Tuna show siku ya leo, nilikuwa natamani tuzungumze mambo mengi sana, muda sio Jumamosi kesho manake.
Jumamosi.
You already know.
Muda sio rafiki sana. Watu wa Makambako kwa mara ya kwanza Chidi huyo hapa amekuja Makambako. Unawaambia nini mashabiki zako pia kuhusiana na show yako siku ya kesho?
Mimi bwana, kwa mashabiki zangu wa Makambako nilikuwa naomba wajitokeze kwa wingi sana. Panaitwa
Villa
Villa Park.
Villa Park.
Park Night Park. Yes.
Yani pale mashabiki wajitokeze kwa wingi kwa sababu kuna surprise za kutosha, au sio bwana? Ninapozungumzia kipaji, unaona, ninapozungumzia talent, ninapozungumzia yani mziki wa ukweli, unapatikana Villa Park siku ya Jumamosi kesho, au sio bwana? Kwa hiyo wakazi wa Makambako wajitokeze kwa wingi sana sana.
Makambako.
Kuna burudani nyingi sio kifani. So wajitokeze waje kusikiza sauti za ukweli yani, umeelewa? Waje wasikize. Unajua kuna maswali mengi sana unakuta kuna mtu mwingine anajiuliza, Chidi ilikuwaje mpaka akasainiwa? Hakuna record label inaweza msanii tu mtu. Yaani ukawa tu hivi yani haiwezekani.
Haiwezekani.
Haiwezekani yani. Means una kitu extra. So hiyo extra na nataka niwaonyeshe watu wa Makambako kesho. Umeelewa nini Mungu alinipa? So wajitokeze kwa wingi mashabiki zangu, nawapenda sana watu wa Makambako. You already know.
Au sio? Oh yeah. Oya Kinyunyu.
Mimi mamlaka ya burudani Makambako, mimi nimeshamaliza sehemu zangu zote. Na imani kwamba Villa Park kesho apata tosha. Naongea nikiwa kama mwenyekiti wa burudani, bibi uhakika akasema upo lazima wajae.
Yeah.
So wanangu wa Makambako tukutane sehemu moja tu, Villa Park kesho. Hamna kiingilio, bure kabisa.
Kwa nini hivi?
So boss kalipa.
Kwa nini mnafanya hivi?
Njoo Villa Park uenjoy, njoo kula pombe, njoo. Yani kutakuwa kuna surprise kibao. Timu nzima ya Starbit itakuwepo, mimi pia nitakuwepo. So don't miss it. Yani usipange kukosa kwa sababu ni vibe la free kabisa. Yani wewe njoo tu enjoy muziki mzuri.
Yeah, I already know.
So jinsi gani Devota anawapenda watu wake, so waje wa enjoy.
Kuna mtu mmoja akasema Devota ni moja kati ya watu ambao wanaua soko la burudani Makambako.
Kwa nini?
Kwa maana kwamba kuna baadhi ya promoter walikuwa wanaleta wasanii wao hapa kiingilio 7,000, afu nakuta Devota amemleta mtu kama Chidi wa moto kabisa hivyo, mwanangu kiingilio hakuna, free. Kwa hiyo unakuta yule ambaye kule watu hawaendi, wala tuzetu kwa Chidi bwana.
Lakini hapa sasa hivi maana no, hizo ni technical za kibiashara. Unajua mimi ukiacha kufanya muziki wanajua mimi ni mfanya biashara.
Yes. Yes.
Inavyotokea mfano kama mimi hapa siwezi kukubali Chidi hapa afanye show free, haingizi chochote. Mpaka yeye akaja redioni kufanya matangazo, manake
Yeah.
Ya nasema kwako msanii sawa, unaweza kuwa umeshapata malipo yako, lakini kwa namna nyingine pia kama tunaua hivi
ameshalipwa hela yake. Sijui umenielewa?
B2K anachozizungumza ni cha ukweli kwa sababu kila mtu ana strategically za biashara yake.
Hayo
The way anavyopanga kwamba biashara yangu nitaipeleka hivi, umeelewa? So mimi ninavyoona huyo dada Devota kama yuko sawa hivi kwa upande wake yeye na biashara yake, umeelewa?
yes. Kwa sababu yeye anajua anachokifanya.
Promoter lazima awaze kwa sababu anaona kama biashara inakufa, lakini kila mmoja ana namna. Sasa kama unaona hivyo, kuna wasanii ambao wanakuja na wanalipwa na kuna watu wanakwenda kuingia bure. Tafuta namna ya kufanya na wewe biashara yako iwe tofauti kidogo, nafikiri kitu kama hicho.
Swala tu ni swala ni ushindani.
Yeah, ushindani.
Yeye pia kwa sababu sisi tukiandaa kitu Villa Park, hatuna maana kwamba tumemkatazia mtu sehemu nyingine asiandae show yake. Ruhusa aandae.
Yaani ndo zinawapiga. Unajua siku moja nilikuwa namsikiliza, alikuwa ni Mwana FA kitu kama hicho, na akawa anasema kwamba mziki wa taarabu ulikufa kwa sababu ya shows za bure. Yaani live band, unakuta taarabu wamfunga bendi kabisa, wana perform bure, watu wakawa wanaenda tu wakisikia wamekuja kiingilio 10,000. Nakumbuka kipindi hicho wanafanya 10,000 10,000, mtu anaona si mbona wanafanyaga bure, umeona
Okay.
Ngoja niende kwenye bure.
bana lakini hata mziki tu wa bolingo nao umepoteana kwa sababu ya hizi shows za bure.
Sasa Sasa ilivyo
Umeona bana. Kwa watu sasa mnachotengeneza kwamba mashabiki watakuwa wanakaa wanasikilizia kitu cha bure, unajua. Yaani sasa kwa wale wasanii ambao wao wanaandaa show zao.
we mwenyewe unajua mimi na support hili swala la free. Wewe mwenyewe unajua mimi naandaga hapa ma event yangu na ninajazaga ya wanaingilia hela. Sijui umejua. So yani kila mtu huwa anakuwa na strategy zake. Sisi tumeamua kuandaa hivi, tukiamua kuja kuandaa show nyingine tuweke kiingilio tunaweka, kwa sababu sisi tunawajua watu wetu wanapenda burudani.
Yeah.
So ikifika stage ya kutoa hii ni kama shukrani tu kwa mashabiki wa Villa Park.
Yeah, sure.
Sijui umenielewa? Mbona show nyingi mimi nilikuwa naandaa kina Jinako na kina Nena, kina Stamina, kina Slash. Tulikuwa tunaweka kiingilio. So nowadays tunarudisha shukrani kwa kuja kwao, waje wa enjoy for free.
Yeah.
Au sio bana?
Yes.
Mimi mbishi bana, yani da bado sijakubali.
Tuendelee kubishana.
Ili jana sitaki tubishane, lakini naona tu ni jambo fulani ambalo linaua mziki kwa namna moja ama nyingine.
Weka hoja. Aliui.
Yaani vile ambavyo
Mi nafikiri kwa promoter, kwa siku kama ya kesho labda basi asiandae sehemu akaona labda atakosa watu, asubiri wakati mwingine.
Ndio huo wakati mwingine ambao tunaandaa, madamu naye anakuja analeta mkali mwingine tena for free.
Umenielewa?
Yaani ngoja nikwambie.
Kwa hiyo kuta mzee wangu yani yupo.
Unajua?
Madamu anaweka mzigo.
Anaweka mzigo.
Kwa hiyo
Yaani mimi unaona mimi biashara yangu mziki bro.
Ukiweka mzigo tu
Yaani wewe Gamidi uniite sasa hivi uniambie maana B2K inakulipa kiasi hiki, mimi naweka free. Ni matakwa yako wewe. Mimi ninachoangalia nimekunja hela zangu zimeenda wapi?
basi.
Mfukoni. Kwa hiyo masuala ya hasara, hasara anapata mtu ambaye anataka kuandaa.
Sasa hiyo B2K unakuwa unajiwaza wewe, hatuwazi kwa wasanii ambao wanakuja baadaye itakuwaje? Maana ikishakuwa free free itabidi tutegemee tu huko Boomplay na wapi.
Njoo nikwambie, unajua zamani mimi naongelea Makambako kwa sababu ninaijua vizuri na nimefanya event. Kwanza mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza pia kuanza kuleta ya wasanii. Iko hivi. Zamani tulivyokuwa tunafanya, unaweza ukawa mtu umeandaa kitu chako huku, mwingine pia naye kukufanyia tu fit na akaandaa kitu chake huku. Na tulikuwa tunafanya. Si kuna watu walikuwa wanasema wanaua vipaji vya kina B2K. Tunashinda kwenda kwa support kina B2K sijui, lakini sasa hivi tunaona lazima ili tupige hatua lazima kuwa kuna ushindani.
Na pia yes, na pia hata msanii, usiseme msanii anakufa. Hakuna mtu anaweza kufa. Yaani kufa ni wewe mwenyewe utakavyotaka, yaani wewe mwenyewe utakavyojiweka.
Yaani nazungumzia kufa kwa soko, kwa maana kuzoesha mashabiki kupewa vitu vya bure.
Mi kusema ukweli, kama mtu anaweka mzigo, mtu hakuna tena story nyingine mobu.
Ndio nyie wasanii mnajiangalia wenyewe tu.
No.
Sio ndo kazi yangu.
Hiyo ni kazi ya msanii.
La, haina noma, haina noma.
Umeona? Alafu pia ngoja nikwambie kitu. Kwa mtu mwingine pia shabiki, kwa siku moja moja sio mbaya ukimwambia njoo sehemu fulani na have fun unapata kinywaji, sio mbaya, anakuja kwa have fun kusikiza mziki mzuri, sio mbaya kwa mara moja moja.
Na usio.
Yeah.
Basi sawa, haina noma. Tukiona jambo la kukamilisha, lakini inabidi tuje tuzungumze pia kuhusiana na album mzee wangu. Ile album bana na ngoma kali sana.
Ya kweli. Sahihi.
Mimi tu la kukamilisha ni ushukuru uongozi wa SFM na wafanyakazi wote, lakini pia niwakumbushe tu wanangu wa mtaani kama huko Matema, huko Uhuru au huko wapi huko. Oya, kesho tunakutana sehemu moja tu Villa Park. Yaani ni sehemu moja tu kwa ajili ya kuenjoy mziki mzuri na ni bure kabisa. Nimekwambia mwanangu kashafika kama ambavyo umemsikia. Mimi pia na timu yangu nitakuwepo, so don't miss it. John tujae, John tu enjoy, tupige mapicha. Yaani kesho ni show lakini pia tuna enjoy kwa pamoja.
You already know.
Furahini kuwa na sisi ambao tunawatengenezea mziki mzuri na mna enjoy mtaani. So karibuni sana.
Au sio eh? Mzee Chidi, una jambo la kukamilisha?
Yeah.
Mimi sina mengi ya kusema kwamba wakazi wa Makambako wajitokeze kwa wingi sana Villa Park kesho. Kuna burudani sio kifani. So wajitokeze kwa wingi tu yani. Supplies nyingi sana zitakuwepo.
Au sio?
Yes.
Wasanii wangu wa Makambako wakikutaka ufanye collab kipindi hichi ambacho upo Makambako, tuandae shilingi ngapi?
Cha kufanya tunakaa chini. Mimi nina uongozi naona, na nitafurahi pia nikikutana na msanii ambaye ana uongozi. Nitamuona yuko serious sana. Umeona, kwa hivyo tutakaa kikao, watakaa viongozi, watadiscuss na umeelewa, kwa sababu mimi naweza kufanya collab hata bure, but nataka kuona huyo msanii ana nini, kuna talent, umeelewa, kuna kusapoti wasanii wa hapa Makambako, lakini unaangalia kwanza talent, uwezo, alafu pia kitu kingine pia mnafanyaje ule mziki wenu ili uweze kufika sehemu, umeelewa? Hakuna kitu kizuri unafanya collab na msanii kama inafika sehemu. Hapo ndo unasema kwamba niliweka nguvu yangu katika kufanya hii kazi na ndio inakuwa vizuri zaidi. Si ndio B2K eh?
Yeah, kweli.
Yeah.
Haina noma. Hivi B2K, kabla hujaondoka, Flava amerudi kazini?
Oi. Naam. Yeah, welcome back my nigga Flavo. Mdogo wangu amerudi kazini, yes. Nilikuwa naye Tabora, nimerudi naye juzi.
Ya, nilikuwa nataka nimwombee arudi kazini bwana dogo bwana.
Oh.
Tumpoteze dogo, arudi kazini mzee wangu.
Flavo amesharudi na kizuri Flavo mimi ndo nilimuingiza kwenye biashara ya muziki, alikuwa hajui kitu. So mimi ndo nilimchukua kwa sababu niliona nikimwambia akafanye kitu anajituma. Unajua dogo, hata show yangu ile ya Mwanza yeye ndo alitanguliaga. Na nilikuta, yes, na nilikuta kila kitu yani unajua ile mtu yani hajawahi kufanya hizo misho, umemchukua tu umemwelekeza, umempa nani mtaji aende na kaenda akafanya kitu kizuri, nitakuwa uheshimu sana ile kitu.
Nakumbuka
So alienda alifanya vizuri, nikamuingiza kwenye timu. Baadaye mambo sisi binadamu tunajua. Lakini nowadays hatuwezi kuzungumzia ya nyuma. Mdogo wangu kasharudi kazini, yupo kazini, so welcome back my nigga Flavo, na yuko stable tayari.
haina noma. Wanangu, ni siku ya kesho itakuwa Villa Park pale. Ni Villa Park Night Club presents Bata Batani, utamu wa burudani.